Huku juzi umeona kuna afisa wao mmoja ametamka kwamba waamuzi waliofungiwa kwenye mechi za Yanga wanafika si watatu si wangapi, katamka. Kweli referee wa mechi na Namungo kafanya makosa, kaadhibiwa. Na ndio reference hiyo. Reference ni mechi na Namungo. Wakikaa katika kuhalalisha kitu fulani, watu wao wanachukulia mechi na Namungo, wanasahau kuna incidents, na atazitaja hapa Hassan, zaidi ya 9 mpaka 10. Referee wa Namungo kachukuliwa hatua. Hawa matukio mengine ambao atayataja ndugu yangu, mmesikia amechukuliwa hatua. Referee wa mechi ya Polisi kachukuliwa hatua kwa sababu ya tukio ambalo alipaswa kutoa red card. Fine, hatuna shaka, wako perfect 100% kwamba kweli ile tukio mwamuzi alipaswa atoe straight red card kwa sababu hakikuwa kitendo cha kiungwana. Absolutely right, 100%, wala hatuna mashaka. Lakini mechi na Biashara, beki wa Simba kafanya mchezo wa hatari kabisa. Tulitegemea maamuzi yaliyofanyika mechi na Polisi pia yangefanyika katika tukio kama lile. Nani alichukuliwa hatua? Mechi moja ilimhusisha goalkeeper wao, ilikuwa mechi sio na nani nadhani, si kama sikosei, na Geita au na nani. Fanya rafu ya ajabu, hakuna hatua zilizochukuliwa. Na matukio kadhaa, hawa waamuzi wakikosea upande huku haraka wanapigwa mechi tatu, miezi mitatu, wiki tatu, siku tatu. Hawa wengine. Na hii tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kuwaambia waamuzi nendeni, hatua zitachukuliwa. Ndio tafsiri.